Simba yaweka mkakati mzito CAF. Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa utaanzisha jeshi kamili kwenye mchezo dhidi ya Raja Casablanca ambao ni wa mwisho katika kundi C la Ligi ya Mabingwa na kucheza soka safi licha ya kuwa ugenini. Kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Roberto Oliveira kiliingia kambini Machi 24 mwaka huu, na leo Jumanne msafara wa kwanza unatarajiwa kuelekea Morocco kwa ajili ya mchezo huo utakaochezwa Aprili mosi mwaka huu. Msafara wa pili unatarajiwa kuibukia Morocco kesho Jumatano. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Ali alisema kuwa wachezaji ambao wataanza kuondoka ni wale waliopo kambini, huku wale waliopo kwenye majukumu ya taifa watafuata. Tunakwenda kucheza na Raja Casablanca kwao, walitufunga nyumbani na sasa tayari kikosi kimeshatengeneza ubora wake kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika, hivyo tutacheza kwa umakini na mpira mzuri. Wachezaji wetu wote wapo tayari kwa ajili ya mchezo huo. Hali ya kujiamini baada ya kupata matokeo kwenye mechi zetu zilizopita inazidi kuwa kubwa. Hapo inatufanya nasi tuzidi kuhitaji kupata matokeo mazuri zaidi kwenye mchezo wetu ambao ni wa hatua makundi, alisema Ali. Wachezaji ambao watakuwa kwenye msafara wa kwanza wataongozwa na nahodha John Bocco, Jean Baleke mwenye mabao mawili Ligi ya Mabingwa Afrika, kiungo wa kazi ngumu Kibu Dennis, huku baadhi ya wale waliopo kwenye timu ya taifa Tanzania wataongozwa na nahodha msaidizi Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Beno Kakolanya, Mzamiru Yassin na Aishi Manula. Wapo pia wengine ambao wako kwenye timu zao za nje ya Tanzania ikiwa ni pamoja na Saido Ntibanzokiza wa Burundi, Henock Inonga ya Congo, Peter Banda Malawi, Clatous Chama wa Zambia, Pape Sakho wa Senegal. Simba inakwenda kukamilisha ratiba hatua ya makundi ikiwa tayari imefuzu robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika sambamba na wapinzani wao hao Raja Casablanca.